Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Mapema siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa utoaji taarifa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kutangaza kumsajili kiungo fundi kutokea katika nchi ya Senegal. Ni moja ya wachezaji ambao watu wengi wanaamini kwamba uwezo wake ni mkubwa na hakustahili kuchezea katika bara la Afrika, alistahili kuchezea bara la Ulaya. Huyu si mwingine ni Pape Ousmane Sakho mwenye umri wa miaka 24. Taarifa rasmi siku ya leo tumeweza kuzipata kupitia vyombo vya habari vya Simba Sports Club vimeweza kuthibitisha kumsajili kiungo huyu fundi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na amesajiliwa kwa ajili ya kurithi nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kusainiwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Uwezo wa kiungo huyu watu wengi wanaamini kwamba huenda pengo la mchezaji Luis Jose Miquissone lisionekane, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa takwimu za Pape Ousmane Sakho ni takwimu za kutisha sana. Ukiangalia ni mchezaji ambaye ameweza kuisaidia klabu ya soka ya kule nchini Senegal akiwa kama nyota. Pape Ousmane msimu uliopita alikuwa muhimili mkubwa sana wa klabu ya Teungueth Football Club, na ifahamike ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kuisaidia klabu hiyo kutwaa ubingwa, kwa sababu goli lake la dakika 59 kwenye mechi dhidi ya FC Mboros ndilo lililoipa ubingwa Teungueth, ubingwa wa kwanza katika historia ya klabu hiyo iliyoanzishwa mwaka 2013. Ifahamike Pape mchezaji nyota kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ameweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu wa nchini kule Senegal. Ameweza kufunga mabao 6 katika michezo ambayo ameweza kucheza na ameweza kushinda goli moja katika klabu bingwa barani Afrika ambayo aliweza kushiriki mwaka huu, na goli hilo alishinda dhidi ya Zamalek. Na ifahamike Pape Ousmane Sakho ameweza kutwaa tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya Senegal kwa msimu huu uliomalizika. Sasa baada ya Simba Sports Club kumsainisha mchezaji huyu mapema, ameweza kuwasili Morocco kwa ajili ya kuungana na kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau wanakwenda kujiandaa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe na kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuwasili kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji ili waweze kuzoeana. Ukiangalia mchezaji huyu ni pendekezo la kocha Didier Gomes da Rosa, anaamini uwepo wa kiungo huyu Pape Ousmane ndani ya kikosi cha Simba Sports Club basi utaweza kufanya mambo makubwa sana. Akiungana na Peter Banda mchezaji kutokea Malawi, basi muunganiko wao huenda ukaleta kitu positive ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia Simba kwa sasa wanahitaji kufidia magepu ya wachezaji ambao wameweza kuwauza. Tukiongelea mchezaji wa kwanza aliyeuzwa ni Luis Jose Miquissone aliyeuzwa Al Ahly, bila kusahau Simba Sports Club wameweza kumuuza Clatous Chama. Huu ndio key player ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika msimu uliomalizika, lakini ndio hivyo Simba wameweza kumuuza kwa bilioni 1.7 katika klabu ya RS Berkane, na pengo lake ndio hivyo mchezaji anayefahamika kwa jina Duncan Nyoni kutokea Malawi ndiye aliweza kurithi nafasi ya Clatous Chama. Lakini siku ya leo mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho ameweza kuwasili nchini Morocco kwa ajili ya kuungana na kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Vodacom Premier League, bila kusahau klabu bingwa barani Afrika. Hebu dondosha maoni yako uwepo wa wachezaji hawa, mchezaji Pape Ousmane na scout ya Simba jinsi inavyotafuta wachezaji, unaongelea vipi? Kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye watu wengi hakutabiria kama angeweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini ndio hivyo, Pape Ousmane Sakho ameweza kumwaga wino kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika na makombe ya ndani kama kombe la Mapinduzi Cup na kombe lile la Azam Federation Cup. Na malengo ya Simba msimu ujao ni kutoboa zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kufanya vizuri kutetea vile vikombe ambavyo wameweza kuvitwaa katika ligi kuu Tanzania bara, ikiwamo ngao ya jamii ambapo watafungua na Yanga, ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Federation Cup. Dondosha maoni, usajili wa Pape Ousmane Sakho unauongelea vipi na unaunga mkono vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.